Kama John the 45. Acha niongelelee wa Tanzania leo. Nyinyi wa Tanzania, mbona nyinyi kwani mnangojea Yesu arudi ndio aambie muende maandamano? Wa Tanzania, tafadhali wa Tanzania. Na nataka niongeleshe wa Tanzania kwa heshima. Najua hii Kiswahili yangu haitaonekana kwenu mzuri, lakini nataka niwaambie hivi. Yaani nyinyi mnakanyagwa, mnateswa na single mother. Mpaka nyinyi hamujielewi, hamujiunderstand. Yaani nyinyi watu wa Tanzania tafadhali. Samia Suluhu, wewe mwenye unakalia kiti ya mkufi. Wewe hata hujachaguliwa na mtu yoyote. For the first time Samia Suluhu unataka kuchaguliwa. Lakini umehangaisha kila Mtanzania. Umehangaisha opposition leaders wote, umewashika, umewafunga. Saa hii ati wewe ndio incumbent, wewe ndio unajipinga, wewe ndio umejisimamisha, wewe sijui ndio nini. I want to tell you, Samia Suluhu, tafadhali. Samia Suluhu, tafuta kitu ingine ya kufanya. Sisi tushajua hata next week president wa Tanzania ni Samia Suluhu. Kuliko uharibu pesa ya Watanzania, kuliko ukule pesa ya Watanzania ati unasema unaenda election. Tafadhali wachana na hii mambo ya election, jitangaze kama president. Wewe sasa umeachilia Tundu Lissu, umefunga wale opposition leaders wengine wote, wengine umewaabduct, wengine umewapeleka sijui vichinjioni. I want to tell you, Samia Suluhu, tafadhali. The democracy starts at home. Hatuwezi kuwa tunaongelea kama Wakenya na Wakenya wa Tanzania wenyu wamejaa huku Kenya. Viwete zenu zimejaa huku Kenya. Ile viwete zinatembea hapa Nairobi zikiomba pesa ni za Watanzania. Wewe Samia Suluhu, tengeneza special schools. Tengeneza shule za needs people, uwaweke pale hizi viwete zinajaa hapa Nairobi town. Hizi viwete zimejaa huku kwa matauni zetu, zinaomba pesa. Tafadhali watengenezee mashule za needs, waende hapo wasome, wajifunze, waache hapa kwa Tanzania. Wewe unahangaisha tu wa Tanzania left right center, ni kuhangaisha wa Tanzania. Tafadhali Samia Suluhu, wacha hii udikteta yenye uko naye. Kwanza wewe ni mama Muislamu, mbona ufuatilii haki ya wanadamu? Mbona usiongoze kwa njia ya ustaarabu, kwa njia iliyo sawa, kwa njia ya kujipigania, kwa kusaidia Wakenya? Wewe Samia Suluhu umeanza kuchukua hii njia ya huu shetani wa Uganda, kwamba sasa mtu akiamuka akitaka kukupinga wewe unamfunga, wengine unawaabduct. Samia Suluhu, we are giving you up to Tuesday. Kama utaachilia hao wa Tanzania, kama utasema wale walikuwa abducted wako wapi, sisi tutafanya maandamano mpaka Tanzania na tutasaidia. So wamesema wako na maandamano on Tuesday. Sisi tutajiunga na vijana wa Tanzania tuwasaidie hayo maandamano to make sure wewe Samia Suluhu, wewe umeenda nyumbani. Hata wewe si one term, si half term, wewe ni no term. Maanake hata hiyo kitu umekalia ni ya mkufi. Mwenye unatete, mwenye ako hapo, mwenye alikuwa akuwe president tayari, mwenye wa Tanzania walikuwa wanapenda tayari alikufa. Samia Suluhu, wewe umekuwa baradhuli, umekuwa mlaghai, unatesa wa Tanzania, unatesa hata Wakenya wakiingia huko unawashika. Sasa wewe unafunga watu bila hata wewe umekuwa judge, umekuwa polisi, umekuwa sijui investigative agency, umekuwa nini? Samia Suluhu, tunakuomba na Watanzania mwache hii ujinga. Mtakaliwa na akili na mama mpaka lini? Mwache hii utapeli, mwache hii ujinga na mjitetee, mjipiganie, musimame, mtetee watu wenu. Hiyo ndio kitu naambia Watanzania. Tafadhali mwache ujinga, mwache ushetani, mwache ubaradhuli, mwache uoga. Muamuke. It is time for Tanzanians to fight for their rights. It is time for their Tanzanians to make sure that they are defending their constitution, they are defending their country, they are defending everything that is there in Tanzania. Najua mtauliwa, najua mtashikwa. Hata sisi Kenya tulianza hivyo tukafika hapo na bado tunashikwa, lakini we don't keep quiet. Tunajipigania na tunatafuta, tuna make sure kwamba hiyo democracy lazima isimame. Na sasa nikiangalia kama manifesto ya Samia Suluhu, Samia Suluhu atasema ati akichaguliwa ataekea wa Tanzania, ati atafanya Tanzania ikuwe 24 hour economy. Wewe unasikia wa Tanzania 24 hour economy wakati Kenya tuko na 20 years kama watu wanafanya kazi usiku na mchana. Hiyo si manifesto Samia Suluhu. Hiyo si manifesto. Kwanza hizo mashamba za Tanzania, make sure.
Gawia watu wao mashamba, si ati shamba kila shamba ya Tanzania ikuwe ni shamba ya serikali. Sasa hiyo Samia Suluhu, we are warning you, na ninatoa order Samia Suluhu, achilia all opposition leaders na uachilie wakuwe free na election ikuwe free and fair. Na mimi kama John nitakuja huko Tanzania kuwa kama observer.
Na tunaona ni kama Samia Suluhu ni mmoja wa mwanamke kuwa president. Tunaona ni kama anafunza wananchi wa Afrika wasio wanapigia wanapatia rais mama akuwa president, sababu analeta dikteta kama mwanamke.
In fact, nataka niambie Samia Suluhu namna hii. In fact, tumekuwa tukipigania tukisema kwamba government, yani the government ikaweza ongozwa na mwanamume, mwanamke, inaweza kuwa nchi yenye iko na ustaarabu, inaweza kuwa nchi yenye iko usawa. Wewe Samia Suluhu, kitu unafanya unakosea wamama heshima, unakosea wamama wale wanafaa wasimame hapa Kenya, wale wamama wanafaa wasimame Uganda, wale wamama wanafaa wasimame pale Ethiopia, wale wamama wanafaa wajakuwa president pale Afrika. Samia Suluhu, unakosea wamama heshima, and shame on you to Samia Suluhu. Wewe hata sijui ni mwanamke mgani, hata huna adabu, huna aibu. Manake kama wewe ndio mama wa kwanza East Africa kupewa kiti ya urais, na wewe umeanza hizi tabia za abduction, killings, arresting somebody, deportations. Samia Suluhu, nataka nikwambie, in fact you are ashamed to women. Wewe ni mwanamke wa aibu sana kwa wanawake. Wale wanawake walikuwa wanasichana wadogo, wale walikuwa wanasema ati wakikua wanataka wakuwe kama wewe. Nataka nikwambie Samia Suluhu, you are an outcast. Saa hii hata hakuna kijana, hakuna msichana mdogo ambaye anaomba akuwe kama Samia Suluhu. Kama wewe unatesa wanaume namna hiyo, unakalia wanaume namna hiyo, unawafanyia abduction, unawashika, unawapoteza, who are you? In fact, sisi tulikuwa tunafikiria kama tunaweza pea mtu kama Martha Karua hapa Kenya, tumpee kiti, lakini tumeona ataendeleza maybe tabia kama hizi za Samia Suluhu. Sasa sisi umefanya tumeanza kuogopa wanawake. Shame on you, Samia Suluhu.
Na kumalizia kwa Watanzania, unaweza waambia wafunguke macho, sababu wamefungwa macho, hawana freedom of speech, wajiongeleshe.
Nataka kuambia Watanzania namna hii, it's high time muamke, mpiganie haki yenu, mujitetee. Vile sisi tunasema hapa one term, hata nyinyi huko mseme one term ama no term. Ni haki yenu na ni kuchagua mtu ama kujipigania. Vijana wa sahii wale wa Tanzania wale wako rika yangu from 18 years kwenda juu, tafadhali muamuke, mjipiganie, mtetee nchi yenu, mkomboe nchi yenu. Manake nchi ikiharibika, hata maisha yenu inaharibika. Nchi isikataa kwenda mbele, hata nyinyi mtaenda mbele. Na ndio maana inhabitants wale wa sahii wanakaa hapa Kenya sana. Watanzania wanakimbia sahii Tanzania wakikuja kukaa Kenya kwa sababu Kenya, yani Kenya iko peaceful na Kenya ina accommodate kila mtu. So we want Samia Suluhu na Watanzania mtengeneze Tanzania ndio ikuwe nchi yenye inaweza kalika na kila mtu. Si ati Watanzania wakiwa wanakimbia Tanzania wakikuja mafichoni Kenya. We want them to stay in harmony and peace. But nyinyi wa Tanzania stay na muamuke, mjipiganie na mjikomboe. Mwache kukaa hapo kama nyinyi waoga, mumekalia hapo rights zenu. Kuja uongee.